Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sifa zote na shukrani zote njema ni za Allah aliyetukuka. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwendelezo wa sehemu ya pili ya kuelezea fadhila za mwezi wa Ramadhani mtukufu. Amesema Allah aliyetukuka, na Mola wako mlezi huumba na huteua atakavyo. Kwa hekima na elimu yake akaufadhilisha mwezi wa Ramadhani kwa sifa kuu tambuzi peke peke yake mbali ya miezi mingine, na akajaza humo thawabu na malipo makubwa. Na rehema na amani ziwe juu ya bwana wetu Muhammad na familia yake na masahaba wake watukufu na wafuasi wao kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Enyi wafungaji, tambueni kuwa mwezi wenu huu ambao mnaishi nao sasa hivi ni mwezi wa rehma na maghfira na kupokelewa matendo yenu na kupata radhi za Mola wenu mlezi aliyetukuka. Amesema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, atakayefunga Ramadhani kwa kuamini kuwepo kwake kuwa ni faridha, akatarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake, basi atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Pia amesema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, sala tano na sala ya Ijumaa hadi sala ya Ijumaa na Ramadhani hadi Ramadhani ni zenye kufuta madhambi yanayotokea baina yake, iwapo yataepukwa madhambi makubwa. Ndugu zangu Waislamu, huu ni msimu wa kheri ambao tunapaswa kuchukua fursa yake kwa kutenda aina mbalimbali za utiifu na ibada. Kwani imekuja katika hadithi tukufu, amesema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hakika Mola wenu anayo mipulizo ya kutuliza nafsi katika siku za mwaka wenu, basi jitahidini mzikusudie na mzitafute kwa ibada. Inawezekana mkazipata rehema kama hizo, katika hizo hamtopata shida baada ya hapo kabisa. Ewe mfungaji unatafuta radhi za Allah, tambua kuwa saumu ni siri baina ya mja na Mola wake. Amesema kipenzi wetu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi kuwa anasema Allah aliyetukuka, kila kitendo cha mwanadamu ni chake isipokuwa saumu, kwani hakika ni yangu mimi ndiye ninayelipa. Mja wangu ameacha tamaa yake na chakula chake kwa ajili yangu. Amesema pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila kitendo cha binadamu kinazidishiwa thawabu, mfano kwa mara 10 mpaka kufikia mara 700 ziada. Na akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, isipokuwa saumu, kwani hiyo ni yangu na mimi nailipa, kwa sababu kaacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Hivyo basi tambua kuwa ewe mja dhaifu, Mola wako mlezi anaiangalia saumu yako, anajua kama umefunga au hukufunga, na kama umeipa haki yake au hukuipa haki yake. Inawezekana mtu hakufunga kwa kutaka kuambia kuwa kafunga, atadhihirisha mbele ya watu kuwa kafunga, na hali pembezoni anakula na kunywa kwa kukusudia. Amesahau au kaghafilika kwa Mola mlezi anajua siri na ya dhahiri na yaliyofichikana. Hakuna chochote kinachofichika kwake. Anayefanya hivyo basi haidanganyi isipokuwa nafsi yake. Lakini yule ambaye anahifadhi mafungamano baina yake na Allah kwa kufahamu kwa Mwenyezi Mungu anamuona, basi itamfanya ifunge saumu kwa ubora wake na kwa kutaka radhi zake peke yake, na inamzidishia imani na itampelekea kutenda matendo mengi yote ya ibada kwa ubora wake, na hali kadhalika katika mahusiano yake na wengine. Na utamuona mengi ya matendo ambayo anaweza kuyafanya kwa siri, basi atajitahidi afanye hivyo. Anasema Allah alitukuka, muombeni Mola wenu mlezi kwa unyenyekevu na kwa siri, hakika yeye hawapendi wanaoruka mipaka. Na katika ufadhili wa kutoa kwa siri pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutueleza vizuri katika hadithi ya wale watu saba ambao Allah alitukuka atawaweka katika kivuli chake siku ya Kiyama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu aliyetoa sadaka akaificha hadi mkono wake wa kushoto haukujua alichokitoa mkono wake wa kulia. Ama wale waliovuka mipaka wao hawajali, wanaikanyaga kila mipaka ya Allah, wanafuata matamanio yao na kushughulika kwao ni dunia. Wakitoa basi wanataka waonekane, wasifiwe, wahimidiwe, waheshimiwe na hali kadhalika katika matendo yao mengine yote. Na hii ni kwa sababu ya kutaka wapate dunia na utukufu wa kidunia, hawajui kuwa wanakimbizana na kivuli. Mfano kama Mfano wao kama ni kama hali ya mbwa, akifanyiwa jambo au asifanyiwe hupumua na hutoa ulimi. Anasema Allah tukuka, basi mfano wake ni mfano wa mbwa, ukimhujumu hupumua kutoa ulimi, na ukimwacha pia hupumua na kutoa ulimi. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sifa na fadhila za mwezi wa Ramadhani kwa ule utulivu wake na kusikia fadhila zake na kuona juhudi za wafungaji katika kukimbilia kheri, watu wengi walioasi basi wanaingiwa na imani na kurejea kwa Mola wao mlezi. Ewe ambaye dhambi hakukutosha katika Rajabu, ukaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu Shabani, imekufunika baada ya miezi hiyo miezi miwili mwezi wa Ramadhani, basi usifanye pia kwenye mwezi wa kuasi. Isome Qur'ani na ujitahidi ndani ya mwezi huu kwa kumtukuza Allah, kwani mwezi wa kumtukuza Allah na Qur'ani. Na wangapi waliokuwa ukiwajua waliofunga Ramadhani mwaka uliopita baina ya jamaa, marafiki na majirani, mauti yamemaliza, ukabakia wewe baada yao kwa mapenzi ya Allah. Na ni ukaribu ulioje aliye mbali kwa aliye karibu, yani umauti uko karibu zaidi na wewe kuliko unavyofikiria. Ewe ndugu yangu Muislamu, jua kuwa wewe kuifikia Ramadhani na kuwezeshwa na ni neema na rehma zake Mwenyezi Mungu kwako, na wala sio kwa kutaka kwako. Amesema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na lau mngelielewa nini kilichomo ndani ya Ramadhani, yani fadhila zake, basi mngelitamani ingelikuwa ni mwaka mzima. Yani mngejua yaliyomo ndani yake miongoni mwa kheri zake na ujira na maghfira na kuwa karibu na Allah aliyetukuka, mngetaka siku zake ziongezeke, kwa sababu misimu ya kheri haichokeshi na milango ya furaha na ufanisi kila mmoja anaikumbatia na kutamani kuingia, na mabustani ya mali yapendezwa moyo na kupeleka kwenye furaha. Basi Muislamu mwenye kufunga na akimbilie kutubia kwa Allah aliyetukuka, na arudi kwa moyo mnyonge, unyenyekevu kamili. Mwanadamu hakingiki na mivutano ya nafsi na amuru maovu, na shetani hamuachi, anamuinda, anasubiria fursa, na matamanio yake ya nafsi yanamkinga kufanya mema na kumwelekeza mkando kutoka na njia iliyonyoka ya Allah. Allah tulinde na hayo. Lakini fadhila, milango ya toba iko wazi kwa mwenye kutubia. Anasema Allah aliyetukuka, sema enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zao, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote, hakika yeye ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Pia anasema Allah aliyetukuka, na ambao pindi wafanyapo uchafu au wakajidhulumu nafsi zao, humkumbuka Mwenyezi Mungu na kumuomba msamaha kwa dhambi zao. Na nani anayefuta madhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na wala haendelee na waliofanya na hali wanajua. Pia imekuja katika hadithi al-Qudsi, ikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah tukuka, enyi waja wangu, hakika mnafanya dhambi usiku na mchana, nami nasamehe madhambi yote, basi niombeni msamaha nitawasamehe. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepata hasara ambaye Ramadhani imempata na hakusamehewa. Amesema mshairi kama ninavyosema mimi, natubia kwako ewe Rahmani kwa yaliyochuma nafsi yangu, kwani madhambi yangu yamekuwa mengi na naugua ewe Mola wangu kutokana na maasi yaliyonisibu, na zimenikera aibu zangu. Rehma na amani na salamu zifikie bwana wetu Muhammad na familia yake na masahaba wake wote. Shukrani zote ni za Allah Mola mliwezi wa ulimwengu wote, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza tupate radhi za Mungu.